Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu mpendwa katika jina la Yesu, na ninaamini uko salama kwa neema ya Mungu na unaendelea vizuri. Siku ya leo natamani tujifunze kwa pamoja somo hili linalosema maeneo ya muhimu ambayo unatakiwa kuyafanyia uwekezaji. Maeneo ya muhimu ambayo unatakiwa au unapaswa kuyafanyia uwekezaji. Maeneo ya muhimu ambayo unapaswa au unatakiwa kuyafanyia uwekezaji. Jambo la kwanza au eneo la kwanza la muhimu sana ambalo mtu anapaswa kufanyia uwekezaji ni uwekezaji katika mahusiano yako na Mungu. Uwekezaji katika mahusiano yako na Mungu. Uwekezaji katika mahusiano yako na Mungu ni eneo la muhimu sana na nyeti ambalo unapaswa kuifanyia uwekezaji. Maisha ya mwanadamu au maisha ya mtu yeyote duniani, ustawi wake, kupanda kwake juu, kuja kuwa mkuu, kudhihirisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, yote yanastawi katika uwepo wako mbele za Mungu au uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Na hii ni sawa na kusema mahusiano yako wewe na Mungu au muumbaji ni wa muhimu sana, unapaswa kuchukulia kwa uzito. Kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 4 ni muhimu sana. Anasema Yohana sura ya kwanza mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani yake, manake ukianza kusoma mwanzo, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ni mstari wa kwanza. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa tatu, vyote vilifanyika. Anaposema vyote vilifanyika, anakujumlisha na wewe mwanadamu, ananijumlisha au ananizungumzia na mimi. Anaposema vyote vilifanyika, maana yake nikiwepo mimi, tulifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote unavyoviona na wewe mwenyewe binafsi mlifanyika au tulifanyika kwa sababu ya yeye. Sasa mstari wa 4 ambao ndo target, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo uzima ambao uko ndani ya Mungu, uzima ambao uko ndani ya Kristo Yesu ndio unakufanya, unakupa nuru kwenye maisha yako, ndio unakupa ustawi kwenye maisha yako, ndio unakupa kuinuka kwenye maisha yako, ndio unakupa hatua kwenye maisha yako. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu ni jambo la msingi ambalo halipaswi kupuuzwa hata kidogo. Unawezaje kuhusiana na Mungu? Unawezaje kuhusiana na Mungu? Ni rahisi. Ni rahisi sana. Jambo la kwanza, unahusiana na Mungu kupitia neno lake. Lakini hata kabla ya neno lake, maana yake unapaswa kuokoka, unapaswa kuokoka, kumkabidhi Yesu maisha yako, kukabidhi moyo wako kwa Yesu na kila kitu kuhusu wewe kwa Bwana Yesu. Wewe unaokoka, alafu Yesu anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake hapo sasa unakuwa katika harakati za kujijenga, kujiimarisha katika utu wako wa ndani. Kwa sababu kuokoka ni jambo moja, lakini kukua katika mahusiano yako wewe na Mungu ni jambo ambalo ni mchakato, ni jambo ambalo linahitaji muda, ni jambo ambalo linahitaji gharama binafsi, ni jambo ambalo linahitaji wewe kujisacrifice. Maana Bwana Yesu mwenyewe alisema, mtu yeyote akitaka kunifuata achukue msalaba wake, ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake ndipo anifuate. Hapo anazungumzia kuhusu gharama ya Wewe na Mungu. Unawezaje kurudisha mahusiano yako wewe na Mungu? Kupitia neno, kuwa msomaji wa neno la Mungu, kuwa mtu wa maombi, kwa sababu maombi yanaambatana na usomaji wa neno. Ndio maana ni hatari sana kuomba bila neno. Ni hatari sana kuwa unaomba lakini hauna neno la kutosha ndani yako. Hauna neno la kutosha ndani yako. Neno la Mungu halijajaa ndani yako. Kwa sababu neno la Mungu ndio limebeba mapenzi makamilifu ya Mungu. Neno la Mungu ndio limebeba mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unafanya maombi huku ukiambatanisha na neno ambalo umelielewa, kwa sababu sio neno tu, unahakikisha umelielewa neno, unahakikisha umefahamu mapenzi ya Mungu kuhusu jambo ambalo unaliomba. Ni rahisi kupata matokeo kwenye maombi ukijua hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza kuokoka, jambo la pili neno la Mungu, jambo la tatu kupitia maombi. Hapo ndo unaweza kuimarisha mahusiano yako wewe na Mungu. Kwenye kitabu kile cha Mithali, Mithali ile sura ya 8, Mithali sura ya 8 mstari kuanzia wa 17. Mungu anaongea kupitia mtumishi wake jambo la muhimu sana. Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa kuna kumpenda na kuna kumtafuta kwa bidii. Na kwenye Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maana yake nini? Maana yake sasa unapokuwa unalisoma neno, unapokuwa katika harakati za kuimarisha mahusiano yako wewe na Mungu, maana yake mwisho wa siku Mungu anasema nawapenda wale wanipendao. Kwa sababu huwezi kusema unampenda usiyemjua, lazima umjue kwanza. Kwa level ya upendo inatokana na level ya wewe kumjua. Narudia tena, huwezi kumpenda Mungu usiyemjua, lazima umjue. Ndio maana anasema mjue sana Mungu. Ukimjua sana Mungu utajua sana mapenzi yake, utajua upendo wake kwenye maisha yako, utajua namna ya kuhusiana naye, utajua alivyo mkarimu, utajua anavyoweza kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yako. Hiyo itakupa garantii zaidi. Garantii zaidi ya kuwa ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 18 anasema heshima na utajiri ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu, your personal relationship with God. Hilo ni eneo la kwanza ambalo unapaswa kulifanyia uwekezaji. Nikupe mfano mwingine. Ili samaki aishi vizuri, anahitaji kukaa kwenye maji. Ataishi vizuri, atakuwa comfortable, atafanikiwa katika harakati zake, katika utafutaji wake binafsi. Lazima aweke kwenye maji, na ndio maana Mungu mwenyewe alivyomuumba, amemuumba kwenye maji, lakini pia au alimtengeneza kwenye mazingira ya maji. Hata miti hiyo unayoona, ili istawi, imee, izae matunda, kama ni miti ya matunda, lazima pia na ni muhimu iwe kwenye udongo, na udongo ufanyiwe rutuba na nini, vitu kama hivyo. Sasa ukija kwa mwanadamu, ili mwanadamu astawi, ili mwanadamu awe na matokeo, ili mwanadamu au mtu afanikiwe kwenye maisha yake, lazima na ni muhimu awe kwenye uwepo wa Mungu. Awe kwenye uwepo wa Mungu. Kwa ustawi wako, ulinzi dhidi ya mambo hatari kwenye dunia tuliyonayo unatokana na wewe kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Utazuiwa na uwepo wa Mungu kwa maisha yako. Kwa hiyo hakikisha mahusiano yako na Mungu ni mazuri. Hakikisha ufahamu wako mbele za Mungu ni mzuri. Hakikisha bidii Changamoto ili ushinde. So ushindi wako ni matokeo ya wewe kukaa na Mungu vizuri. Hilo ni eneo la kwanza muhimu, na ulizingatie na ulifanyie kazi. Mungu akubariki sana.